Furaha kuwa katikati yenu asubuhi ya leo
It's very joyful just to be with you guys today.
Amina.
na kuona jinsi ambavyo Bwana anainuliwa, anasifiwa na kutukuzwa.
To see how the Lord is lifted up and praised.
Nataka kusema tena asante kwa sababu ya ukaribisho mliotupatia kuja hapa Marekani,
I want to say thank you for having received me here in America.
na tunafurahi kuona kwamba mmeendeleza moto wa Bwana hata Marekani.
And we're happy that you continue with the fire of God here in America.
Amina.
Na mimi nataka kuwatia moyo ndugu zangu
I want to console your hearts today
Amina.
ya kwamba Waafrika ni tumaini la ulimwengu.
that Africa is where they have faith in, hoping.
Amina.
Waafrika ni tumaini la ulimwengu.
Africans are the hope of the world.
Mungu anataka kutumia Waafrika kwa ajili ya kuleta uamsho kote duniani.
God wants to work through Africa to bring a revival in the
Amina.
Hiyo ndivyo ninaamini hivyo,
world.
Amina.
That's what I believe.
Amina.
na hivyo nimepata habari kidogo kidogo
And I've received some words
Amina.
ya kwamba Mungu anataka kututumia sisi kwa sababu ya kuamsha mataifa mengine yote.
slowly, slowly. That God wants to use us for revival in all nations.
Amina.
Kama Biblia inavyosema, wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza.
As the Bible says, the first shall be last, the last shall be first.
Na Mungu ni mwaminifu, tuwe tayari kutumiwa na Bwana
And God is faithful.
Amina.
Let's be ready to be used by God.
ili tuweze baada ya hapo twende mbinguni.
So after that, we may go to heaven.
Amen. Amina.
Maana kuna baada ya uamsho ule kuna parapanda inalia
After the revival, there will be a
Amina.
na Bwana anaita kanisa lake
trumpet. And God will call his
Amina.
na kutupeleka kuishi mbinguni.
church and to take us to be in heaven.
Amina.
Asubuhi ya leo naomba unipe dakika chache niseme na wewe kuhusu neno la Bwana.
In this few minutes on this day, give me a few minutes to talk to you about the Word of God.
Kuimba na kumsifu Bwana ni moja ya jambo zuri sana,
To sing and to praise God is something good.
Amina.
lakini nataka kuwatia moyo kwamba hatuwezi kuishi kwa kuimba na kusifu tu, tunahitaji neno la Bwana.
But I want to console you and tell you that it's not just singing and praising.
Amina.
We're going to need the Word of God.
Kama ambavyo Yesu anafundisha kwamba mtu hataishi kwa mkate tu isipokuwa neno litoka katika kinywa cha Bwana.
As Jesus said, you don't live only by bread, but only the Word of God.
Amina. Amina.
Nataka nizungumze juu ya uongozi wa Mungu katika maisha yetu.
I want to speak on the leadership of God in our lives.
Tusome kitabu cha Waefeso sura ya pili ule mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Let's read Ephesians chapter 2, verse 3.
Mtume Paulo anatufundisha,
Paul teaches.
nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tukayatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine.
Amina.
In chapter 2, starting verse 2. Where in time past you walked according to the course of this world, according to the prince of power of the air, the spirit that now worketh in the children of disobedience, among whom also we all had our conversation in times past of lust of our flesh, fulfilling the desires of the flesh and of the mind, and were by nature the children of wrath, even as others.
Tunaposoma maneno haya katika sura ya pili mstari wa kwanza na mpaka wa tatu,
When we read these words in verse 2 and 3,
Paulo anaonyesha tulipokuwa wenye dhambi vitu gani viliongoza maisha yetu.
Paul shows that when we were in sin, which things controlled our lives.
Amezungumza mambo matatu pale.
He spoke of three things.
Anasema kwanza, tulimfuata mfalme wa anga.
In the past, we follow the prince of power of the air.
Tulimfuata mfalme wa anga ambaye si mwingine isipokuwa ni Shetani.
Amina.
And the prince of power of the air is no other but Satan.
Kidogo tu niwakumbushe ndugu zangu wapendwa,
A little time, let me just remind you, my beloved.
mfalme wa anga ni Shetani.
The prince of the air is Satan.
Shetani anakaa angani.
Satan sits in the air.
Shetani hakai kuzimu kama watu wengine wanavyofikiri, wanavyohubiriwa.
Satan does not sit underground as many people think.
Yeye anaishi angani.
He lives in the air.
Yeye ndiye mkuu wa anga hili.
He is the prince of this air.
Alipotupa kutoka mbinguni anaishi angani,
When he was thrown from heaven, he rested in the air.
na baadaye atashuka
And later he will come down to the earth.
na baadaye atakwenda jehanamu.
And then he will be thrown in the lake of fire.
Huyu ndiye tuliyemfuata kabla hatujaokolewa.
This is the person that we followed before we were delivered.
Mstari wa pili, mstari ule wa pili unazungumza neno hilo ya kwamba tulimfuata mfalme wa uwezo wa anga,
Where in the past we walked according to the course of the world, according to the prince of power of the air, the spirit that now that worketh in the children of disobedience.
roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kuna jambo la pili amesema hapa
And there's a second word he spoke of.
ya kwamba tulifuata tamaa za miili yetu,
And we walked in the lust of our flesh.
tulifanya kama miili yetu inavyotusukuma.
We did as our flesh pushed us to.
Mungu ametuumba sisi na kuna tamaa ndani yetu, tamaa mbalimbali.
God has created us, and there are certain lusts.
Ingawa tamaa zile hazipo kwa sababu ya kujifurahisha sisi,
Some lusts are to make ourselves feel better.
wakati mwingine zinaweza kutuongoza vibaya tukamkosea Bwana.
And sometimes he leads us astray when against God.
Lakini ametaja jambo la tatu pale,
But the third thing he said,
tulienenda kama dunia inavyokwenda,
we went as the world went.
kawaida ya ulimwengu.
With the nature, the children of wrath,
Tuliendelea, mstari wa pili, ambazo tuliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu.
we went according to the course of this world.
Tulifuata kama ulimwengu unavyokwenda.
We went as the world went.
Haya mambo matatu yaliongoza maisha yetu kabla hatujaokolewa.
These three things led our lives before we were saved.
Lakini baada ya kuokoka hatuwezi tena kuendelea kutawaliwa na kuongozwa na mambo haya.
But after being saved, we can't be controlled by these things.
Kwanza, Yesu anapokuja kutuokoa,
When Jesus came to save us,
anatusamehe dhambi zetu,
he forgave us of our sins.
anaingia katika mioyo yetu.
And he entered our souls.
Lakini sio tu kuingia katika mioyo yetu, Yesu pia anataka kuwa mtawala wa maisha yetu.
Inside our souls, he wants to control, he wants to lead.
Anataka kuchukua usukani wa maisha yetu.
He wants to reign and take the driver's seat of our life.
Anataka kuanza kutuongoza katika maisha yetu ya kila siku.
He wants to lead us in our everyday lives.
Ndiyo, Yesu ni Mwokozi, lakini pia Yesu anataka kuwa Bwana wa maisha yetu.
Jesus is the Savior, and he needs to be the Lord of our lives.
Na kwa sababu hiyo ni muhimu sana tukiokolewa
And that's very important if we're saved.
tuondoke kwenye kiti cha enzi cha maisha yetu,
We need to live at the throne of the seat of our lives
ili Yesu aketi katika kiti hicho na aanze kuyaongoza maisha yetu.
so Jesus may sit in that throne, so he may lead our lives.
Maisha ya Kikristo, maisha ya kuokoka ni kuongozwa na Mungu, ni kuongozwa na Yesu mwenyewe.
The lives of a Christian, the lives of a saved person, is to be led by the Lord. Is to be led by Jesus himself.
Kwa sababu hiyo ni muhimu, ukiokoka
It is very important if you're saved
usiendelee kuwa bwana wa maisha yako.
that you continue being the leader of your own, the Lord of your own life.
Sasa Bwana Yesu aanze kuketi katika kiti cha enzi cha maisha yako.
So the Lord Jesus may sit and reign in your life.
Yeye anataka hivyo.
He wants that.
Sasa anapotuokoa, anataka kuyaongoza maisha yetu.
When he saved us, he wants to lead our lives.
Anapenda kutuongoza.
He loves to lead us.
Anatumia nini kuongoza maisha yetu?
What does he use to lead us?
Kabla sijagusa hayo, nikumbushe kidogo habari ya safari ya wana wa Israeli.
Let me give you a little bit about the journey of the Israelites.
Waisraeli, Bwana aliwatoa kutoka utumwa wa Farao na Misri,
The Israelites, God took them out of the slavery in Egypt,
na walianza safari ya kwenda nchi ya Kanaani.
and they started a journey to go to Canaan.
Na katika safari hiyo Mungu pia alianza kuyaongoza safari hiyo kwenda Kanaani.
And in that journey, God also went and led them through the journey.
Hakuwaacha jangwani peke yao, lakini alitaka kuwaongoza, alitaka kuwasaidia ili wasafiri salama katika safari ile.
He did not leave them in the wilderness by themselves, but he wanted to lead them. He wanted to help them so they may journey in peace.
Na tunasoma haya katika maandiko, katika Matendo ya Mitume sura ya 13.
We read this in the words in the Acts chapter 3,
Kuna andiko pale linaonyesha kwamba Mungu alipowaokoa Waisraeli kutoka utumwa wa Farao,
when God delivered the Israelites of the slavery of Pharaoh,
yeye akaanza kuwaongoza.
he started to lead them.
17 ya Matendo ya Mitume
17 in Acts.
13, zamani 13, mstari wa 17.
Acts 13:17.
Mungu wa watu hawa Israeli aliwachagua baba zetu, akawatukuza watu hao walipokuwa wakikaa kama wageni katika nchi ya Misri, na kwa mkono
The God of this people of Israel chose our fathers and exalted the people when they dwelt as strangers in the land of Egypt, and with a high arm brought he them out of it. Amen.
Hakuwatoa tu Misri,
He didn't just take them out of Egypt,
lakini alianza kuwaongoza katika safari hiyo ya kwenda Kanaani.
but he started to lead them the journey to Canaan.
Na katika Biblia tukiangalia Agano la Kale,
And when we look at the Old Testament,
tunaona Mungu alitumia vitu vitatu katika kuongoza Israeli.
we see God used three things to lead the Israelites.
Ya kwanza, alitumia wingu ambalo lilikuwa juu ya Israeli katika safari yote.
The number one thing, he used the cloud that was above the Israelites.
Lilikuwa linaatamia yale mahema yote.
It was over all the tents.
Ukisoma Biblia, lile wingu lilipoanza kutambaa tambaa,
When you read the Bible, when the cloud would sway side to side,
walianza kufunga mizigo, kuanza kusafiri kuelekea kule ambako Mungu anataka waelekee.
and it will lead them to where they need to go.
Lakini jambo la pili, Mungu aliwaongoza kwa nguzo ya moto.
But the second thing, God led them by fire.
Tutakuta maneno haya katika kitabu cha Hesabu sura ya 9
It's in Numbers chapter 9,
mstari wa 18 mpaka 23
verse 18 to 23.
na Kutoka 13 21 mpaka 23.
And Exodus 21 to 33.
Ninafurahi kuna watu wanaoandika, kwa hiyo nitaenda polepole ili uandike pointi hizo.
I believe there's some people who are writing down, so I'll go slow so you can write down.
Sitaki tu nipige kelele alafu usipate kitu cha kukusaidia, lakini upate cha kujenga.
I don't just make noise and you're not helped, but find something to build you.
Hesabu sura ya 9 18 mpaka 23,
Numbers chapter 9, verse 18 to 23.
Kutoka 13 21 mpaka 23.
Exodus 13, 21 to 23.
Mistari hiyo yote inaonyesha jinsi Mungu alitumia vitu hivi kuongoza watu wake.
Those verses shows the things that God used to lead those people.
Alitumia wingu kuongoza watu wake,
He used the cloud to lead them,
lakini pia alitumia nguzo ya moto usiku,
and he used a spinning fire in the day.
kwa sababu wakati wa giza usingeweza kuona wingu hata kidogo.
So at night you weren't able to see the cloud.
Maana wakati wa giza nene hata wingu ulioni.
Because in the night you can't even see the cloud.
Kwa hiyo Mungu alitengeneza nguzo ya moto ili ipate kuwa juu ya Israeli.
God used fire.
Kwa hiyo Mungu aliwaongoza kwa njia hiyo.
God led them by that.
Lakini sivyo tu, kulikuwa na kitu cha tatu ambacho Mungu aliongoza Israeli,
But it's not just that. There was a third thing that God used to lead the Israelites.
sanduku la maagano.
The Ark of the Covenant.
Ile sanduku lilikuwa limebeba zile mbao mbili za Musa.
The Ark of the Covenant had the two tablets.
Lile sanduku pia lilikuwa limebeba ile fimbo ya Haruni iliyoota.
And he had the rod of Aaron.
Ile sanduku pia lilitunza ile mikate ambayo ni mana ambayo Mungu alipatia Israeli katika safari ile yote.
And he had the bread, the manna that God gave to the Israelites.
Sanduku lile lilikuwa linabeba na makuhani
The ark was taken by the
katika safari yote ya Israeli,
Levites all the way to their journey.
na lilitangulia siku tatu kabla hawajaanza safari.
And he would go ahead 3 days before they started the journey.
Biblia inasema sanduku lile lilikuwa linawatafutia Waisraeli mahali pa kupumzika,
The Bible says the ark would find the Israelites a place to rest.
maana Mungu alijua watu wanaweza kuchoka safarini,
Because God knew the people would get tired in the journey.
wanahitaji mahali pa mapumziko.
So he would find a place for them to rest.
Ndiyo maana sanduku lilitangulia mbele kuwaandalia mahali pa mapumziko.
That's why the ark would go first to find them a place of rest.
Vitu hivi vitatu vilitumika kuongoza watu wake Israeli.
There's three things that were used to lead the Israelites.
Leo hii sisi ambao tumeokolewa tumo safarini pia,
Today, us who have been saved, we're also in a journey.
tunaelekea Kanaani ya mbinguni, nchi nzuri kuliko nchi ya Marekani, nchi nzuri kuliko Ulaya, nchi nzuri kuliko miji yote ya dunia,
We're going to Canaan of heaven. A good place that is better than America. A great place than the Europe. A great place that's better than any place in the world.
nchi ambayo Mungu mwenyewe ndiyo mwenye kuitengeneza.
A place where only God himself created.
Biblia inatuambia barabara zake ni za dhahabu
The Bible tells us the streets of it are made of gold.
na nyumba zote ni dhahabu tupu.
And the homes are also gold.
Nchi ya ajabu, nchi ambayo hakuna magonjwa, nchi ambayo hakuna kilio tena, nchi ambayo hakuna makaburi, nchi ya amani ya ajabu.
A very magnificent place. A place where there's no illnesses. A place there's no mourning. A place where there's no grave. A place of peace.
Amina.
Amen.
Kama na mimi nisikie amina.
Let me hear amen.
Wangapi wananielewa jamani?
How many understand me today?
Ili nisiwaache, nisiwe napiga kelele tu hapa hapa.
Let me not leave you and just make noise.
Nataka tuende pamoja.
I want us to go together.
Na ningeomba tuwe na utulivu, mnisikieni.
Let's be peaceful and listen to the word of God, and it will help you in your life.
Niwaachie neno la Mungu litawasaidia kwa maisha yenu. Amen.
Amen.
Yesu alipotuokoa anataka kuyaongoza maisha yetu.
When Jesus saved us, he wants to lead our lives.
Anataka uondoke kwenye kiti chako cha utawala wako,
He wants you to live off the throne of your own and leave it to him so he can lead you.
umwachie yeye sasa aanze kukuongoza. Anatumia vitu gani kukuongoza wewe?
What are the things that he uses to lead you?
Anatumia vitu viwili.
He uses two things.
Ya kwanza, Yesu anatumia neno lake kuyaongoza maisha yetu.
The number one thing, Jesus uses his word to lead our life.
Neno la Mungu limeachwa kwetu kutusaidia katika safari ya kwenda mbinguni.
The word of God was given to us to help us in our journey to heaven.
Hebu tusome Timotheo ya pili sura ya 3 mstari wa 16.
Let's read 2 Timothy chapter 3, verse 6.
Mungu ametupa neno lake
God has given us his word
liongoze safari yetu ya kwenda mbinguni.
so it may lead us in the journey of going to heaven.
Ndio maana tunahimizana kila mara kulisikiliza neno la Bwana,
That's why we keep pushing everyone to hear the word of God, to read the word of God, to love the word of God, to respect the word of God, to fear the word of God, and to follow the word of God.
kulisoma neno la Mungu, kulipenda neno la Mungu, kuliheshimu neno la Mungu, kulitii neno la Mungu na kulifuata neno la Bwana. Timotheo ya pili sura ya 3
2 Timothy chapter 3,
mstari wa 16 inaandikwa,
verse 16. It says,
kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be perfect, thoroughly furnished unto all good works.
Hapa tumesoma neno la Mungu ni pumzi ya Mungu
Amen. We read the scripture, the word is inspiration.
na linafaa kwa kutufundisha,
And it's profitable to correct us.
linafaa kwa kutuonya,
And it's profitable to give us instruction
lakini pia linafaa kwa kutuongoza.
and to lead us.
Mungu ametupa neno lake ili litufundishe namna gani kuendelea kuishi kama Wakristo
God has given us his word so we may teach. And how can we keep living as Christians
na wasafiri wa kwenda mbinguni.
and as journeyers going to heaven?
Ndio maana tunahitaji kulisikiza neno la Mungu litufundishe, litutengeneze, ili tuweze kujizoeza kuishi kama itakavyokuwa kule mbinguni.
That's why we need to hear the word of God to teach us, so he may prepare us, so we may get accustomed to how it's going to be in heaven,
Lakini pia neno la Mungu lipo kwa sababu ya kutuonya,
and also to correct us.
ili tusitaka kwenda huko, natuambia usiende huko, rudi hapa.
So to tell us, don't go over here, come back over here.
Lakini pia lipo kutuongoza.
And also it's here to lead us.
Kazi ya neno la Mungu katika maisha yetu mojawapo ni kuyaongoza maisha yetu.
One of the things the Word of God does in our lives is to lead our lives.
Tunapoendelea kusafiri hapa duniani,
When we keep traveling in this world,
Mungu ametupa neno lake lituongoze, litusaidie tunavyopaswa kusafiri katika safari ya kwenda mbinguni.
God has given us His Word to lead us, to help us. When we're traveling, going to heaven,
Ni muhimu kulisikiliza neno la Mungu
it's very important to hear the Word of God.
linapotuonya, linapotuambia usiende kule, tusikilize.
When it's correcting us, when it's telling us, don't go over there,
Mungu ametupa neno lake ili lituongoze katika safari ya imani.
God has given us His Word that it may lead us to our inner journey.
Nimeita mara nyingine neno la Mungu ni kama ramani.
The Word of God is like a map.
Siku hizi katika nchi kama Marekani kumeendelea, hakuna ramani kwenye magari yale au kwenye masimu haya.
In these days, in America and other countries, there's no maps. In our phones, in our vehicles,
Mnafahamu kuna kile kinachoitwa GPS ambayo inaweza mtu akitaka kusafiri kwenda si mji gani hapa,
you just put in your GPS. When a person is traveling in any City here?
Anaiuliza tu hiyo GPS, inaanza kumwongoza, inamwambia unakaribia kwa maana utapinda kulia, angalia enda mahali utapinda kushoto.
And he just asked the GPS. And he starts to lead them. You're going to take a right. Look over here, you're going to go left.
Kwa hiyo inamuongoza mtu mpaka kule anataka kufika.
It leads a person to the place, to his final destination.
Na mtu akisikiliza hiyo GPS atasafiri bila kuuliza mtu yeyote.
And the person can travel where he needs to go without asking any person.
Sasa katika safari ya kwenda mbinguni, Mungu ametupa neno lake.
So in our journey to go to heaven, God has given us His word.
Hiyo ndio GPS yetu.
That is our GPS.
Inaweza kukuambia hapa imeambiwa hapo usipinde huko, acha kwenda huko.
It can tell you, here, don't go over there.
Inakwambia usiende upande ule, nenda hivi.
And don't go that way. Go straight this way.
Na ni muhimu wa Kristo na wasafiri wa mbinguni
And it is important for Christians and travelers to heaven to hear to the word of God.
kulisikiliza neno la Bwana. Lakini nimekuwa nikitoa mfano mwingine.
But let me give you another example.
Wengi hapa ni madereva, na ninyi wengi mmejifunza udereva hapa.
Many of you are drivers, and others have learned to drive.
Nimekuwa nikisema hivi, dereva mkuu
I like to say this. The senior driver
ni yule aliyetengeneza barabara,
is the one that created the road,
maana yeye ameweka alama mbalimbali.
because he created signs.
Hapa barabara anakuambia mapema huko mbele barabara itapinda, itapiga kona,
He tells you, once you're here up front, it's gonna take a corner.
punguza mwendo kidogo.
Slow down
Huko mbele usiovertake, maana kuna hatari mbele.
because there's trouble ahead.
Anakwambia hapa barabara inateremka mteremko mkali.
Right here, it's very steep.
Na dereva yeyote barabarani lazima amsikilize huyu dereva mkuu aliyetengeneza barabara
And any driver in the road has to listen to the senior driver who created the road, so he may travel in peace.
ili asafiri salama. Anakwambia hapo usimame kwa sababu watu wanakatisha wanapita kwa miguu.
Say, stand, make sure you stop because people are crossing right here.
Anakwambia hapa ng'ombe huwa wanapita hapa,
Right here, there's animals crossing.
punguza mwendo.
Slow down.
Ameweka alama mbalimbali.
He created different signs.
Na dereva yoyote akitaka kusafiri salama amsikilize mtengeneza barabara.
And any driver, when he wants to travel in peace, he needs to listen to the person who created the road.
Lakini akidharau,
But if he does not listen,
barabara inakata kona kali,
the road will take a turn.
yeye anaingia na spidi kubwa sana,
He's going to go in high speed,
gari itapinduka pinduka na kugeuka geuka, kwa sababu amekataa kusikiliza dereva mkuu aliyetengeneza barabara.
and then he will roll over with the vehicle because he did not listen to the senior driver.
Na akikataa kusikiliza, mahali pengine anaweza kupata hata ajali mbaya.
If he decides not to listen, and another time he can get a really bad accident.
Dereva mkuu alisema hapa usiovertake, maana kuna gari nyingine inaweza ikatokea haraka,
And this way the senior driver said, do not overtake another vehicle.
na ukimpuuza yeye, hapo ndipo ajali inatokea bila kutegemea.
And if you don't listen to him, that's where accidents happen. Without
Kumbe kuna gari nyingine inakuja kwa spidi kubwa sana, hapo unashangaa mambo yanatokea ajali.
knowing that there's a vehicle coming in high speed. And you'll be surprised that there'll be an accident.
Mungu ametupa neno lake, tukilisikiliza neno lake tunasafiri salama katika safari ya kwenda mbinguni.
God gives us His word. If we listen to His word, we travel in peace in our journey to heaven.
Lakini inasikitisha sana,
But it causes much misery.
Wakristo wengi hawalisikilizi neno la Bwana,
Many Christians do not listen to the word of God.
na matokeo yake
And the things that come after that, and they still travel in the journey.
wanaenda safarini ndiyo, lakini wengine wanapata ajali njiani,
And others have accidents in the journey.
jambo ambalo Mungu hakutazamia.
Something that God did not want to happen.
Mungu anataka tukimsikiliza yeye tunasafiri salama salimini,
God wants us to travel in peace.
na ametupa neno lake lituongoze.
And He's given us His word to lead us.
Kuna mambo ambayo yanatuambia usifanye vile, usifanye vile.
There's words that tells us, don't do this, don't do that.
Lipo kutuongoza ili tusafiri salama,
It's here to lead us so we travel in peace.
na ni muhimu kulisikiliza neno la Bwana na kulitii neno la Bwana.
And it's very important to hear the word of God and to fear the word of God.
Kwa mfano, imeandikwa usifungiwe nira pamoja na asiyeamini.
For example, it is written, do not be equally yoked with people who do not believe, who do not have faith.
Kwa maneno mengine, kijana aliyeokoka asiolewe na mpagani.
In other words, a young man who's saved, let him not marry someone who's a pagan.
Kijana aliyeokoka asioe msichana ambaye hajaokoka.
Someone who's a young person who's saved. Let him not marry a girl who's not saved.
Asifungiwe nira pamoja na asiyeamini.
Let them not be Accidents in the journey.
Lakini vijana wengine wanapuuza neno la Bwana,
But young men just put the word of God aside.
anasema mimi nitaolewa tu na yule, nitamwombea ataokoka.
I will get married to that person. I will pray for them to be saved.
Hiyo ni kumjaribu Mungu.
That's testing God.
Matokeo yake anaolewa
After he'll get married, and the person who does not believe and think that he'll change him, and he won't be able to change him.
na mtu asiyeamini, na anafikiri atambadilisha, na hambadilishi. Matokeo yake ndoa inakuwa ya matatizo, misuguano ndani ya nyumba, mwisho wanaachana.
And the results will be troubles in the house. After they'll divorce,
Hiyo naita ni ajali imetokea, ajali ambayo isingeweza kutokea kama kijana angelisikiliza neno la Bwana.
that is an accident that has happened. Accident that wouldn't have happened if the young man had heard the word of God.
Mungu ametupa neno lake ili liongoze maisha yetu, na tukilisikiliza tunasafiri salama.
God has given us his word so he can lead our life. And if we listen to it, we travel in peace.
Leo watu wengi wamepata ajali safarini kwa sababu hawataki kusikiliza neno la Mungu linavyosema.
Many people have got accidents in the journey because they don't want to listen to the word of God to say.
Mungu ametupa neno lake kuyaongoza maisha yetu tunapoendelea na safari ya kwenda mbinguni.
God has given us his word to lead our life when we continue the journey to heaven.
Ndio maana tunalihitaji neno la Bwana sana, liongoze maisha yetu, litushauri, lituelekeze, lituonye, litusahihishe,
That's why we need the word of God very much to lead our life, so he can counsel us, so he can show us, so he can correct us, so he can help us, so he can lead us.
lituongoze, na tukilisikiliza tunakwenda salama.
And if we listen to it, we will travel in peace.
Amina.
Amen.
Hivyo ni muhimu sana kulisikiliza neno la Bwana.
It is very important to listen to the word of God.
Ndio maana tunahimizana, wa ndugu zangu, kila saa kulisoma neno la Bwana,
That's why we keep pushing one another every hour to read the word of God.
kila saa kulisikiliza neno la Bwana
Every hour to listen to the word of God.
ili tusafiri salama.
So we may travel in peace.
Watu wana matatizo mengi katika safari ya kwenda mbinguni, wengine kwa sababu hawataki kusikia neno la Mungu.
Many have many troubles when getting there. Because many don't want to hear the word of God.
Neno la Mungu limewaagiza, limetufundisha, linatuonya, linatuambia samehe yule mtu aliyekukosea, usimbebe moyoni, usiwe na uchungu na mtu fulani.
The word of God has told them, has taught them, has corrected them. He say, forgive someone who do not carry them in your heart. Don't mourn over someone.
Kasirika ndio, lakini isifike mpaka jioni umekasirika,
Don't be angry till the sun comes down.
lakini usamehe.
But forgive.
Lakini ukuta mtu mwingine anasema mimi hapana, huyu alinikosea sana, mimi siwezi kumsamehe.
But if someone says, no, me, no. Oh, he has done me very wrong. I cannot forgive them.
Alafu wengine wanasema hivi, sasa nitamsamehe mtu hata hajaja kuniomba msamaha?
Another say, how will I forgive someone who does not ask me for forgiveness?
Biblia haijasema hivyo.
The Bible says that.
Biblia inasema sisi tunasamehe bila kuomba msamaha, maana kusamehe inatupa afya na nguvu ya kuendelea na safari ya kwenda mbinguni.
The Bible says we have mercy on people without being asked for mercy. It gives us health and strength to go to heaven, to journey to heaven.
Kwa sababu hiyo tunahitaji kulikubali neno la Mungu linavyotufundisha.
And that's why we need to agree to hear the word of God and to be word.
Usikae na jambo katika moyo wako, litatatiza safari yako ya kwenda mbinguni, itaifanya safari yako kuwa nzito.
Do not sit with something in your heart. It will cause your travel to be hard. It will make it hard for your journey.
Lakini ukilitii neno la Bwana unaenda salama vizuri katika safari ya wokovu.
But if you fear the word of God, you will travel in peace.
Mungu ametupa neno lake kuyaongoza maisha yetu.
God has given us his word to lead our life.
Lakini jambo la pili, Mungu ametupa Roho wake Mtakatifu.
And the second thing, God has given us his Holy Spirit.
Jana Mchungaji Zakaria alifundisha juu ya umuhimu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Yesterday, Pastor Zacharias told us about the importance of being led by the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu anakuja kwetu kutujaza ili tuishi maisha ya utakatifu,
The Holy Spirit, He comes to fill us so we may live in righteousness,
ili pia tupate nguvu ya kumtumikia Bwana.
so we may have the strength to serve God.
Lakini si hivyo tu, kazi nyingine ya Roho Mtakatifu
But it's not just that. Other works of the Holy Spirit
ni kumwongoza kila mmoja wetu,
is to lead every one of us,
kuyaongoza maisha yako, kukuongoza.
to lead your life, to lead you.
Katika Warumi sura ya 8 mstari wa 14,
In Romans chapter 10, verse 4.
Waroma sura ya 8
Romans chapter 4, chapter 8,
mstari wa 14,
verse 14.
kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
For as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God.
Yohana sura ya 16
John chapter 16,
Ule mstari wa 13,
verse 13.
Yohana 16:13.
John 16:13.
Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Howbeit when he, the Spirit of truth, is come, he will guide you into all truth. For he shall not speak of himself, but whatsoever he shall hear, that shall he speak, and he will show things to come.
Kwa hiyo Mungu ametupa pia Roho wake Mtakatifu,
God has also given us his Holy Spirit.
na imeandikwa hapa, huyo Roho wa kweli atakapokuja,
It is written here, when that Spirit of truth is come,
licha ya kutujaza nguvu
he will strengthen us
ya kuishi maisha matakatifu, atatupa pia nguvu ya kutumika,
to live holy life. He will give us the power to work,
lakini pia atatuongoza.
and he will also lead us.
Mungu anataka kutumia Roho wake Mtakatifu kuongoza maisha yako wewe binafsi.
God wants to use the Holy Spirit to lead your life.
Na Mungu asifiwe.
And praise Praise God again.
Na Mungu asifiwe tena. Jamani, Mungu asifiwe tena.
People, praise God.
Wakati wa Agano la Kale
In the Old Testament,
ni watu wachache tu walipata Roho Mtakatifu.
many people, only a few people got the Holy Spirit.
Mtu alipochaguliwa kuwa mfalme,
When someone was chosen to be king, the Holy Spirit would come upon him.
ndipo Roho ya Mungu ilikuja juu yake. Mtu alipochaguliwa kuwa nabii, alipata Roho Mtakatifu.
When a person became a prophet, he would receive the Holy Spirit.
Mtu alipopata kazi ya kuhani,
When a person was
alipochaguliwa kuwa priest, alipata Roho Mtakatifu.
the priest, he would receive the Holy Spirit.
Lakini katika siku za mwisho ambazo ni siku zetu, Mungu akasema atamwaga Roho wake kwa wote wenye mwili.
But in the last days, which are our days, God said, he will spit his Spirit to all people.
Amen.
Amen.
Kwa wanawake, kwa wanaume, kwa wasichana na vijana, bila ubaguzi, watu wa rangi zote watamwagiwa Roho Mtakatifu.
To women, to men, to girls and men, both, without choosing. People of all colors, they will be filled with the Holy Spirit.
Na huyo Roho Mtakatifu atakaa katika maisha ya kila mmoja wetu, katika maisha ya vijana.
And that Holy Spirit, he will sit in the lives of every person.
Asante mama, asante mama, asante sana. Utatoa tu, nenda utulie, unisikilize neno la Mungu. Alafu utaleta sadaka yako baadaye. Roho Mtakatifu anapokuja anamjaza kila mmoja wetu,
When the Holy Spirit comes down, he gets to every one of us.
kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja.
Everyone, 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 everyone.
Na kazi ya Roho Mtakatifu kuwa katika maisha ya kila mmoja wetu
And when the Holy Spirit is in every life of everyone here,
ili aongoze maisha yako binafsi wewe.
so he can lead your life specifically you.
Ukiwa na Roho Mtakatifu anatawala maisha yako, anaanza kuzungumza na wewe, anakuongoza namna gani unaendelea kuishi kama Mkristo.
When you have the Holy Spirit and leads your life, he starts to speak to you. He leads you in this way to live like a Christian.
Na ndio hapa imeandikwa wote walio ni watoto wa Mungu
That's why it says those that are led by the Spirit of the sons of God.
wanaongozwa na Roho wa Bwana.
They're led by the Spirit of God.
Ikiwa wewe umeokoka, umezaliwa mara ya pili, ni mtoto wa Mungu, Roho wa Mungu yuko ndani yako, na kazi yake
If you are saved and you were born again, you are the Son of God. The Spirit of God is within you. And his job is to lead you.
kukuongoza. Amen.
Amen.
Atasema na wewe.
He will speak to you.
Kuna watu wananiuliza kila wakati, hivi nasikia sikiaje sauti ya Mungu?
There's people who ask me, how will I hear the word, the sound of God?
Mungu atasema na wewe kupitia Roho wake Mtakatifu.
God will speak to you through his Holy Spirit.
Ukisha kujazwa ukanena katika lugha mpya, sasa unahitaji kwenda kujifunza kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu
And once you're filled and start to speak in another tongue, now you got to learn to hear the voice of the Holy Spirit so he may lead you.
ili akuongoze. Roho Mtakatifu naye ana mchango ya kuongoza maisha ya kila mmoja wetu,
The Spirit of God wants to lead every life of every one of us.
kila mmoja wetu kama mtu binafsi.
Every one of us specifically.
Mimi kama mimi, wewe kama wewe, yule kama yule.
Me, I myself. You yourself. Them like themselves.
Imadamu Roho Mtakatifu amekuja kwake, anataka kuyaongoza maisha yake.
When the Spirit of God has come upon you, he wants to lead your life.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ameletwa ili kutuongoza
Lives.
Na tukiongozwa na hivyo vitu viwili, hatutapata ajali, hatutaishia njiani, tutafika salama mbinguni, hata kama kuna vikwazo na magumu mengi, lakini kama tuna neno la Mungu na tuna Roho Mtakatifu,
And if we're led by those two things, we will not get into accidents. We will not die in the way. We will get to heaven in peace. Although there's troubles and many temptations. But if we have the Word of God, and we have the Holy Spirit,
tukijiachilia mikononi mwake, atatuongoza twende salama salimini.
if we leave ourselves in His hands, He will lead us and we will travel in peace.
Maana yeye anaweza hata kutuongoza, hata anatuhimiza sasa ni kuomba.
He also, let's pray. You need to pray.
Anajua wakati mwingine kuna maadui wako mbele.
He knows that there's something ahead.
Wakati mwingine Roho Mtakatifu anakuambia kuna hatari inatokea, anakuamsha usiku wa manane, unaanza kuomba, kwa sababu yeye yupo pale kukusaidia mambo mabaya yasitokee, uendelee safari yako ya kwenda mbinguni salama.
There's something ahead that's going to happen. He wakes you in the middle of the night to pray because he wants you to help you. The bad things that there may not happen. So you may continue the journey to heaven in peace.
Mungu anataka kutuongoza maisha yetu.
God wants to lead our lives.
Tukubali uongozi wake, tafuta uongozi wake,
Let us agree to be led by Him. Find His leadership.
tamani kuongoza na yeye.
Wish to be led by Him.
Nikifundisha jambo hili la kuongoza na Bwana,
If I teach on the leadership of God,
siachi kukumbuka habari ya watu wawili katika Israeli,
I have to remember two
katika Agano la Kale.
people who traveled in the Old Testament.
Wa kwanza ni Ibrahimu.
The first one is Abraham.
Ibrahimu alipoitwa na Mungu, tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura 12
Abraham, when he was called by God, when we read in Genesis chapter 12, verse 13, and to continue, you'll be very amazed.
na sura ya 13 na kuendelea, utashangaa sana ya kwamba Ibrahimu alipoanza safari ile ya kwenda kuacha nchi yao,
When Abraham started his journey and to leave his country,
Mungu alianza kumuongoza.
God started leading him.
Na tunasoma mara kadhaa akiendelea safari, mzee huyu anajenga madhabahu
And we read of it. When he continued to journey, he would build an altar,
ili na kuliitia jina la Bwana,
and then to pray to God, to call the name of God,
kuuliza kwa Mungu, sasa Mungu niendelee namna gani?
and to ask God, God, how will I continue?
Na Mungu akasema naye.
And God would speak to him.
Lakini tusisahau katika safari ile ya Ibrahimu kuna mtu anaitwa Lutu.
But let's not forget, and in that journey of Abraham, there's another person named Lot.
Yeye hakusikia sauti ya Mungu wala Mungu hakumuita.
He did not hear the voice of God. But God did not call him.
Alipoona tu Ibrahimu anaanza safari,
When he saw that Abraham started traveling, Lot asked,
Lutu akauliza, baba mdogo,
Uncle, where are you going?
unaenda wapi? Ibrahimu anasema, ninaenda katika yale makusudi ya Mungu, kule Mungu anataka niende.
And Abraham said, I'm going to where God wants me to go.
Na mimi nitajiunga na wewe.
I will also go with you.
Lakini Lutu anaingia kwenye safari isiyomhusu,
But Lot went on a journey that wasn't part of him.
anaiga tu, anaona wengine wamefanya na yeye anataka kupanga safari ile.
He's just following. He saw other people doing and he started doing the same thing.
Mnafahamu yaliyotokea walipoendelea katika safari ile, hawa wawili, ilifika kule mbele, ilibidi lazima waachane, maana kulikuwa na magomvi kati ya wachunga mifugo wa
Do you know what happened? When they continued in the journey, those two, when they got ahead, it came to a point where they had to separate. Because there's some misunderstanding in the servants of Lot
Lutu na watumishi wa mzee Ibrahimu.
with the servants of Abraham.
Mzee mwenye hekima kubwa ambaye anaitwa Ibrahimu akamwambia kijana wake Lutu, kusiwepo ugomvi kati yetu sisi.
A very wise man. His name was Abraham. He told his nephew Lot, let's not be any misunderstanding here.
Sisi ni ndugu.
We are brethren.
Kijana, sisi ni ndugu.
We are brethren. We are brethren.
Sasa kijana wangu, uamue kama unachagua kwenda kushoto, mimi nitaenda kulia.
So my son, choose to go left and I'll go right.
Wewe ukienda kulia, mimi nitaenda kushoto.
If you go right, I'll go left.
Lutu akapewa nafasi ya kwanza ya kuchagua.
Lot, he was given the first opportunity to choose.
Lakini kosa la Lutu lilikuwa ni moja.
But one thing that got wrong, he
Alizoea kujiongoza. Alizoea kujiongoza.
was used to leading himself.
Hakutafuta uongozi wa Bwana.
He never looked for the leadership of God.
Biblia inasema aliinua macho yake akaona bonde la Sodoma na Gomora.
The Bible says he looked upon his eyes. He looked up. He saw the valleys of Sodom and Gomorrah.
Lilikuwa bonde maridadi, lina maji wakati wote,
He was very beautiful. He has water all the time.
Akasema, nimepata nafasi ya kwanza, lazima nichague mahali panono.
And he said, I found a good place. I have to choose that wonderful place.
Akamwambia mzee Ibrahimu, mzee, ni mimi nimechagua bonde la Sodoma na Gomora.
And he told Abraham, I've chosen Sodom and Gomorrah.
Mahesabu yake ni haya:
That was his number.
nikipeleka ng'ombe zangu pale
If I take my
nitapata malisho ya kutosha kwa ng'ombe zangu,
animals, they will get enough food.
kondoo zangu watazaana,
My sheep will increase.
nitalima mboga,
I will farm vegetables.
soko la maziwa litakuwa la kutosha katika miji ya Sodoma na Gomora,
I'll be able to sell milk in Sodom and Gomorrah.
nitatengeneza pesa za kutosha, nitakuwa tajiri.
I will get enough money. I will be rich.
Lakini kwa kutazama tu bila uongozi wa Bwana.
Just looking without the leadership of God.
Mzee akamwambia, sawa, kama umeamua kuchagua huko, mwanangu, nenda kwa amani.
And Olam told him, if you chose that, go in peace.
Baada ya Ibrahim Lutu kuchagua bonde la Sodoma na Gomora,
After Lot chose Sodom and Gomorrah, the elder Abraham, as he's used to, he built an altar.
mzee Ibrahimu kama kawaida yake akajenga madhabahu, akaliitia jina la Bwana.
And he called the name of God.
Kwangu mimi alikuwa anatafuta uongozi wa Mungu tena.
To me, he was looking for the leadership of God again.
Mungu akamwambia Ibrahimu, usiogope Ibrahimu, mimi ni Bwana Mungu wako niligeuzaye jangwa kuwa chemichemi ya maji.
And God told Abraham, do not be afraid, Abraham. I am your Lord God. I will change the wilderness to be a well of water.
Hata kama Lutu amekuwahi kupata mahali panono,
Although Lot was able to get a fertile place, I am God.
mimi ni Mungu nikikuongoza nitakuongoza hata kwenye jangwa.
If I lead you, I will lead you even in the wilderness.
Nina uwezo wa kulibadilisha jangwa kuwa chemichemi za maji.
I have the power to make it a well of water.
Akamwambia sasa, inua macho yako kutoka mahali ulipo, nchi yote hii nimekupatia, tembea huko na kule, mimi nitakuwa na wewe, mimi nitakuongoza.
Look up your eyes from where you are. All this place I've given you. I'm travel here and there. I will be with you. I will lead you.
Tukifuatilia maisha ya Ibrahimu baadaye,
When we continue with, when we look upon Abraham,
hakuna ajali iliyokutana katika maisha ya mzee huyu,
there is no accident that happened with him.
kwa sababu alimsikiza Mungu katika maisha yake akimuongoza.
Because he listened to God in his life.
Lakini Lutu alikuwa anaongoza tu na tamaa zake.
But Lot, he was led by his own thoughts.
Ni kweli ameenda Sodoma na Gomora, ni kweli ng'ombe wameongezeka, ni kweli pesa ni nyingi mno, ni kweli amefanikiwa kweli kweli, lakini Biblia inasema watu wa Sodoma walikuwa wenye dhambi kweli kweli,
It's truly he went to Sodom and Gomorrah. And then his cows increased. And then he had much money. And he was very wealthy. But the Bible says, people of Sodom and Gomorrah were very sinful.
na kwa sababu ya dhambi za Sodoma na Gomora, Mungu aliamua kuchoma Sodoma na Gomora.
Because of the sins of Sodom and Gomorrah, God decided to destroy Sodom and Gomorrah.
Hakujali chochote, maana Mungu anakasirishwa na dhambi.
He didn't care for anything. Because God is angered by sin.
Na wakati Mungu anaamua jambo hilo,
When God decided to do this,
wale wajumbe wanakwenda Sodoma na Gomora,
those messengers that went to Sodom and Gomorrah, they went by Abraham.
wakapita kwa mzee Ibrahimu, wakamwambia, tunaenda Sodoma, tukikuta harufu ya dhambi ndivyo ilivyo,
And they told him, we're going to Sodom. If we see that the sinful nature is as it is, we will burn it up.
tutachoma Sodoma na Gomora. Wakaondoka.
And they left.
Mzee Ibrahimu akakumbuka katika Sodoma na Gomora kuna Lutu mwana wa nduguye.
And Abraham remembered. In Sodom and Gomorrah, there's Lot, his nephew.
Akaanza kuomba, Mungu, ukikuta watu 50 katika Sodoma na Gomora unaweza kuwachoma moto na hawa?
He started to pray, God, if you find 50 people, would you still light it up?
Mungu akasema hapana.
And God said no.
Ibrahimu akashuka.
And Abraham went down.
Je, ukikuta watu 45?
What if you find 45?
Mungu akasema nikikuta kuna watu 45, hapana.
And God said, if there's 45, no.
Ibrahimu akashuka tena.
And Abraham came down again.
Ukikuta watu 30, Mungu akasema nikikuta 30 sitachoma.
30 people. And God said, if I find 30 people, I won't burn it up.
Nadhani aliishia kama watu 15 peke yake.
And then he came down to 15.
Na kwa kweli walipokwenda Sodoma na Gomora, hata watu watano hawakuwepo wenye haki.
And truthfully, when they got to Sodom and Gomorrah, there weren't even 5 people that were just.
Badala yake ilikuwa lazima Mungu awachukue hawa awatoe katika Sodoma na Gomora
The thing was God to take them out of Sodom and Gomorrah.
ili aihukumu Sodoma na Gomora.
So he may bring judgment on Sodom and Gomorrah.
Nisikilize vizuri, kwa sababu ya kuchagua Uongozi wa Bwana.
Listen to me carefully. Because of choosing without the leadership of God,
Lutu anaondoka Sodoma na Gomora.
Lot had to leave Sodom and Gomorrah.
Juhudi za miaka mingi yote anaiacha Sodoma na Gomora.
After many years of living in Sodom and Gomorrah, his home, his cows, his money, he's leaving with his wife and his two daughters.
Manyumba yake, ng'ombe zake, pesa zake, anaondoka na mke wake, anaondoka na wale wasichana wake wawili. Bidii ya miaka mingi na juhudi za miaka mingi anaiacha Sodoma na Gomora.
All the hard work of many years, he's leaving it behind.
Na kulikuwa na sharti moja, wanapoenda na safari usigeuka kuangalia nyuma.
And there was one thing: when he's traveling, do not turn and look back.
Masikini wa Mungu jamani, kumbe hata yule mama mke wa Lutu, hali ya Sodoma na Gomora imemwingia.
People of God, people. That woman, the wife of Lot, she was afflicted by Sodom and Gomorrah.
Akasema, nitakwenda bila kuangalia jinsi miji yangu na magodoro yangu na vitenge vyangu vinachomeka.
And she said, would I leave without looking how my mattresses and my cities are?
Si nigeuka tu niangalie angalau vilivyochomeka.
Let me just turn around and see how it is.
Alipogeuka tu akawa nguzo ya moto, nguzo ya chumvi, akabaki pale.
When she turned around only, she was turned into a pillar of salt. She stayed right there.
Mzee akabaki, akaenda na wasichana wake,
And Lot continued with his daughters.
anawasukuma, msijaribu kugeuka nyuma.
He pushed them. Don't look back.
Wakafika ng'ambo kuliko kuna mji mwingine.
When they got near another city, another thing happened.
Balaa lingine likatokea. Wale wasichana wake wakasema, hatuna mwanamume hapa, tutapataje watoto?
His daughters, we don't have a husband, a man here. How will we have kids?
Tumnyweshe mapombe baba yetu alewe,
Let's get our father drunk
ili tulale naye atupe mimba tupate watoto.
so we may lay with him and get children.
Unaona maisha ya kutokuongozwa na Mungu
Do you hear of the life of living without God?
mwisho wake ni wa masikitiko, mwisho wake ni huzuni, mwisho wake ni kuchanganyikiwa.
The end is very troublesome. The end is very troublesome. And it's very missing.
Unapoteza hata juhudi za miaka mingi inapotea yote, kwa sababu ulikataa uongozi wa Bwana.
You lose all that you've worked for for many years because you refuse to be led by God.
Hayo ndio yaliyompata Lutu katika maisha yake.
That is what got into Lot.
Lakini ukimrudia Ibrahimu, Bwana anasema na Ibrahimu akamwambia, sogeza hema yako kwenye mialoni ya Mamure,
But you go back to Abraham. God spoke to Abraham. And bring your tents
katika miti inaitwa mialoni, ujenge pale.
near the trees, near certain trees, and build over there.
Na akaliitia jina la Bwana, akawa na amani.
And he called on the name of God. And he had peace.
Mungu akaenda kumbarikia, maana alihitaji uongozi wa Mungu katika maisha yake.
And God continued to bless him. Because he sought after the leadership of God.
Wapendwa watu wa Mungu, Mungu anataka kuongoza maisha yako.
My brethren, loved ones, God wants to lead your life.
Ukubali uongozi wake.
Agree to be led by him.
Usiongoze tu na tamaa ya moyo wako, kwa sababu unatamani kitu fulani, hutaki kumsikiza Roho Mtakatifu, unasukuma na hiyo tamaa yako.
Don't be led by your own lust. Because lust is something else. You don't want to get the Holy Spirit. You are pushed by your own lust.
Hata kama uko ndani unasikia hakuna amani,
Although you may feel you don't have peace, you just tell the Holy Spirit to calm down.
lakini unamnyamazisha Roho Mtakatifu, unaendelea tu kwa sababu umekataa uongozi wa Bwana.
And you keep on going. Because you refuse to be led by the Lord.
Ni hatari sana kutokuongozwa na Bwana.
It is very troublesome to be not led by the Lord.
Mungu anataka kutuongoza.
God wants to lead us.
Katika Isaya 48 mstari wa 17,
Isaiah 49, verse 17.
nikimalizia malizia, hebu tusome Isaya 48.
I'm ending. Let's read the book of Isaiah, chapter 49.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
People of God, praise the Lord.
Sijui wangapi wanaenda na mimi.
How many people are with me?
Nione kama unaenda na mimi.
Raise your hand if you're with me.
Maana unaweza kuwa hapa lakini huende na mimi, upo nyumbani.
You may be here but not following me.
48 mstari wa 17.
49, oh, 48.
Isaya 48.
Isaiah 48.
Hebu soma Kiingereza kama umefika.
48
17.
verse 17 says, Thus saith the Lord thy Redeemer, the Holy One of Israel, I am the Lord your God, which teacheth you to profit, which leadeth you by the way that you should go.
Anasema katika Kiswahili, Bwana mkombozi wako Mtakatifu wa Israeli asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, lakini pia nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Amen.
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 Kuifuata.
In the way that you're supposed to go, follow.
Mungu ni Mungu, anaongoza watu wake hata leo.
God is God that leads his people even today.
Hata leo anataka kukuongoza.
Even today, he wants to lead you.
Ndio.
Yes.
Atakuongoza katika njia uipasayo kuifuata.
He will lead you in the way that you should go.
Nataka kukutia moyo.
I want to console your heart.
Ikitokea Bwana atakuongoza jangwani
If it comes that God will lead you through the wilderness as Israelites, do not be afraid.
kama Waisraeli, usiogope, ana nia njema tu.
He has a good will for you.
Atakuongoza hata huko, atakuwa na wewe, atakuvusha katika jangwa lile.
He will lead you even there. He will be with you. He will traverse you over that.
Wewe kubali tu, utapata faida ukiongoza yeye, kwa sababu yeye anataka kusema, hebu tutafute uongozi wa Mungu, tukubali Roho Mtakatifu kutuongoza,
You just agree. And you will profit if you follow him. Because let's look for the leadership of God. Let's submit to the Lord of God
tukubali neno la Mungu lituongoze, tulisikilize, tulitii, ili tuende vizuri katika safari ya imani.
and submit to the Word of God to lead us. So we may listen and fear. So we may go in peace in the journey to go to heaven.
Nikimaliza,
Ending,
sijamaliza kabisa, lakini nikaribia kumaliza.
I'm getting close to ending.
Hebu tusome Zaburi ya 27.
Let's read Psalms chapter 27.
Kuna mmoja hapo anafahamu umuhimu wa kuongozwa na Bwana.
There's someone who knows the importance of being led by God.
Zaburi ya 27
Psalms 27, verse 11, it says,
ule mstari wa 11 anasema hivi: E Bwana, unifundishe njia yako. Haya ni maombi.
these are prayers.
Na kuniongoza katika njia iliyonyooka. Anaomba, E Bwana,
Pray, oh God,
uniongoze katika, unifundishe njia yako.
teach me thy way
Halafu anasema na kuniongoza katika njia iliyonyoka.
and lead me in a plain path.
Nataka kukuachia jambo hilo liwe ombi lako, liwe ombi lako.
I want to leave you with this to be your prayer. To be your prayer.
Bwana, uniongoze katika njia ipasayo kuifuata,
God, lead me through the way that I need to go.
uniongoze katika njia iliyonyoka, na Mungu atakuongoza katika njia iliyonyoka.
Lead me through a plain path. And God will lead you in a plain path.
Tamani kuongozwa naye, hitaji kuongozwa naye, tafuta kuongozwa naye.
Wish to be led by him. Desire to be led by him. A search to be led by him.
Kwa nini ni muhimu kuongozwa na Bwana jamani?
Why is it important to be led by God?
Kuna mambo manne nitapitia haraka haraka na nitamaliza.
There's four things I'll go through them quickly.
Sababu za kuongozwa na Mungu ni nini?
The reasons to be led by God.
Ya kwanza, tusijikwae njiani.
The number one thing. So we may not trip in the way.
Amen. Tamani kuongozwa na Bwana, usijikwae njiani, maana njiani kuna vikwazo mbalimbali.
Do not trip in the journey. There's many things that will take.
Tukiongoza na yeye na neno lake, neno lake ni nuru, ni taa,
If we're led by him and his word, his word is the light
litatuonyesha mashimo, litatuonyesha mawe, litatuonyesha visiki,
that will show us the hole, that will show us the rocks, that will show us the things that,
vile visiki
the stumps.
litatuonyesha hata nyoka, na litatusaidia ili tusiweke miguu yetu mahali pa hatari.
It will show us the snakes, the serpents, and he will help us so we may not get into trouble.
Wanaoandika andika Yeremia sura ya 31 mstari wa 9,
If you're going to write Jeremiah
31 mstari wa 9, hapo imeandikwa, nitawaongoza watu wangu ili wasijikwae.
31, verse 9, it is written, I will lead my people so they may not trip.
Maana usipoongozwa na Bwana unaweza kujikwaa njiani
If you're not led by God, you'll start to trip.
na safari ikaishia hapo.
And your journey will end right there.
Unaweza kuweka mguu wako kwenye shimo ukateguka mguu.
You may stump your foot in a hole, and your foot will go through.
Unaweza kukanyaga nyoka wakakudhuru.
You may step on a serpent.
Unaweza kugonga mguu wako kwenye kisiki na ukaumia.
You may hit your foot on a stump. I tell you.
Lakini ukiongozwa na Bwana hautajikwaa njiani.
But if you're led by God, you will not trip in the way.
Sababu ya pili,
Second reason,
tunahitaji kuongozwa na Bwana ili tusipotee njiani.
we need to be led by God so we may not get lost in our journey.
Nimezungumza habari ya GPS.
I talked about the GPS.
Ninyi ni wafundi zaidi nikizungumza lugha hiyo hapa kwenu,
You guys know when I speak of these things.
kwa sababu kuna barabara mengi sana na bila GPS unapotea.
There's many roads.
And without a GPS, you'll be lost.
Maana unakuta mahali pengine njia zinafanana.
And you'll find somewhere where streets are very similar.
Sasa usipopata kitu cha kukuongoza utajikuta umeenda mbali.
And if you don't have something to show you the way, you're going to find yourself far away.
Ndio maana GPS ipo ikuongoze kule unakotaka kwenda, usije ukapotea njiani.
That's why there's a GPS to lead you where you need to go, so you do not get lost in your way.
Mwaka mmoja nilikuwa huko Finland, tukaenda kuhubiri Jumapili kama leo kwa kanisa moja.
One time I was in Finland. We went to preach on a Sunday like this church, about around this time.
Baada ya ibada kama sasa hivi, tukaenda kula chakula kwa nyumba moja.
We went to eat at some person's house.
Wakati wa kurudi, mimi ni kama nilikuwa nimeelewa vizuri namna gani kutoka mjini, ingawa ni mgeni, ingawa ni mshamba kutoka Tanzania, haelewi vitu.
When coming back, I thought I had figured out how to leave, although I'm a guest. I don't know things. I'm from Tanzania.
Tunapotoka wenzangu ni kama wakakosea barabara.
When we left, and my friends lost their way.
Mimi nikawaambia, lakini tulipitia pale ndugu zangu.
I said, hey, my friends, we went that way there.
Wewe Mwafrika unatoka wa Afrika, unajua nini wewe?
You Africa, you went to Africa, you're from Africa, what do you know?
Aya, mimi nikanyamaza, maana mimi mshamba.
And then I just shut my mouth, and we went and went and went,
Tukaenda, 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 tukajikuta tumepotea.
and we found ourselves lost.
Wakaanza kurudi.
And they decided to return back.
Nikawaambia, si niliwaambia mimi mshamba, tulikosea njia.
I told you, me a fool, that we lost our way.
Tunahitaji uongozi wa Mungu, twaweza kupotea njiani, maana katika safari ya wokovu tutakutana na njia nyingi.
We need the leadership of God so we may not be lost. Because the journey of will go through many paths.
Kuna njia hapa, kuna njia hapa, kuna njia pale, kuna njia pale, lakini tukiwa na neno la Bwana, tukiwa na Roho Mtakatifu wa Bwana, hatutapotea.
There's a path here, a path here, a path over there. But if we have the Word of God, if we have the Holy Spirit of God, we will not be lost.
Tutaendelea safari mpaka mwisho wa safari ya imani.
We will go our whole journey.
Unahitaji uongozi wa Mungu ili usipotee njiani.
You need the leadership of God so you may not be lost in your journey.
Jambo la tatu, tunahitaji uongozi wa Bwana ili tufike salama,
The third thing, we need the leadership of God so we may arrive in peace.
maana huko njiani kuna mambo mengi, lakini Mungu ametupa vitu hivi tufike salama.
Because there's many things in the path. But God has given us these things to arrive in peace.
Nimesema tayari, usiposikiliza uongozi wake unaweza kufika mbinguni ndio, lakini una ajali.
If you haven't heard, you may get to heaven, but you get an accident.
Unafika bila usalama.
You'll get there, but without peace.
Umekutana na mambo mengi, unafika ndio, lakini kwa taabu nyingi.
You get there, but with much trouble.
Tunahitaji uongozi wa Bwana ili tufike salama.
We need the leadership of God to arrive in peace.
Lakini jambo la mwisho, tunahitaji uongozi wa Mungu
And the last reason, we need the leadership of God
kuendelea kusimama katika lile tuliloitiwa na Bwana.
to continue to stand on the thing that we were called of by God.
Mnisikilize watu wa Amerika,
To listen to me, people of America.
Mungu alipokuita wewe, ana makusudi na maisha yako wewe mwenyewe.
When God called you, there's a reason why He has a reason with your life.
Kila mmoja wetu, Mungu ana makusudi na wewe.
Every one of you, God has a reason.
Kusudi la Mungu kwa maisha yako ni tofauti na yule.
The reason for your life is different with Him.
Kusudi la Mungu kwa maisha yako ni tofauti na yule.
The reason for God for your life is different than His.
Mungu ana makusudi katika maisha ya kila mmoja wetu, na makusudi ya Mungu yanatofautiana.
God has a reason for everyone. And the reason for God is different.
Tusipoongozwa na Mungu, tutaigaiga, tutahama kwa kusudi la Mungu, tutafuata watu wanaotaka,
If we're not led by God, we will try to move. We will try to follow people.
utawafuata watu ambao maana hujui kusudi la Mungu, utakuwa unarukia mambo ambayo hayakuhusu.
You will jump into things that don't really affect you,
Hata kanisani, Mungu amekuita wewe.
even in church. God has called you.
Je, amekuita kuimba tu?
Did He call you only to sing?
Si kuna utumishi mwingine?
Don't you have other?
Si kuna kusudi la Mungu lingine?
Isn't there another thing that God wants you to do?
Usipojua haya, utakuwa unayumba yumba tu, mara ushike hiki, mara unarukia hili, mara unashika hiki, maana hujui Mungu amekuitia nini.
If you don't know that, you'll be wavering. You'll grab onto this, and then you're going to grab to this, and then you're going to grab that, because you will not know what God has called you for.
Lakini tukiongozwa na yeye, ninakaa pale ambapo Mungu anataka ameniitia mimi.
But if we're led by Him, you sit where God wants you to be.
Maana kuna utumishi mwingine labda hautaonekana sana,
There's other ministry that may maybe not be available.
lakini hapo ndipo Mungu amekuweka.
But here where you have been placed.
Unajua Mungu ameniitia hapa na unabaki pale.
God has put me here and He's going to leave me here.
Hutayumba yumba, hutababaika babaika, utabaki katika ile Mungu alilokuitia.
You will not waver. You will not go astray. You will stay on the path that God has called you on.
Nimekuwa nikitoa mfano na wengine kwa sababu mmetoka Afrika mnajua.
I gave an example. And people who came from Africa, you know.
Mimi nilichunga ng'ombe, makundi makubwa ya ng'ombe kule kwetu.
I was a shepherd. Great big, great big, great big mountains of cows.
Wakati tunaporudisha ng'ombe nyumbani,
When we're taking the cows back,
wale majike, ng'ombe wa jike wanaanza kukimbia na mikia juu,
the female, they start running, and their tails up high.
wanakimbia na madume nao wanafuata.
They run. And the steers follow.
Wakifika nyumbani, majike wanakimbia kwenda kunyonyesha watoto.
Once they get home, the females go to nurse their calves.
Ng'ombe madume walioingia msafara usiowahusu wakifika kule wanaanza kung'ang'aa macho,
The steers just start looking and just looking around.
wanakimbia bila kuelewa wanakimbia nini.
The bulls. When they start running, what are they running for?
Mungu ametuita tusiwe kama wale madume ambao unafika kule hujui cha kufanya.
God has called us. Let's not be like the bulls who get there, they don't know what to do.
Tukiongozwa na Mungu, ninabaki katika ile Mungu ameniitia.
If we're led by God, you stand on the thing that God has called you to do.
Ninakuwa mwaminifu pale ambapo Mungu ameniweka.
And you're faithful to what God has put you.
Ninafanya kwa uaminifu, nasimama kwa uaminifu, sitayumba yumba.
And you do everything in faith. And you stand in faith. And you do not waver.
Na mwisho wa safari natoa taarifa ya ule utumishi ambao Mungu alinipatia.
And at the end of the journey, you give an account of what the things that God had appointed you to do.
Mungu anataka kukuongoza.
God wants to lead you.
Ametupa roho wake, ametupa neno lake.
He gave us His word.
Kubali uongozi wake, tafuta uongozi wake.
Agree to be led by Him. Search for His,
Sema kama mwandikaji wa Zaburi, sema kama mwandikaji wa Zaburi,
say as it is written in Psalms,
Bwana uniongoze katika njia iliyonyooka.
God lead me.
Mungu awabariki maneno haya.